Anakwenda kwa jina la Jennifer Kiaka Odama, ndo lake jina linalofahamika sana, lakini pia mwanadada huyu tuliweza kumtambua kupitia filamu yake ya Odama, filamu ambayo ilichezwa vizuri sana, lakini filamu ambayo ilikuwa ni ya asili, filamu ambayo alivaa uhusika na kujitambulisha kwamba yeye ni nani mle, lakini pia ndo tukapata kumjua mwanadada huyu Odama. Naweza nikasema huyu ni mkongwe katika tasnia hii ya uigizaji, lakini pia ni mwanadada aliyekimbiza katika tamthilia ya Tunu, tamthilia akiwa yeye ndo muandaaji na inavyosemekana kwamba yeye pia ndo alikuwa mtunzi wa ile story, lakini tuliona mle ndani alichokuwa anakifanya katika Tunu. Bwana, kweli ana kipaji ambacho ni kipaji chenye mvuto zaidi. Lakini pia mwanadada huyu anasifika kwa kutokuwa na skendo, kwa kutunza brandi yake au kujitengenezea CV ambayo ni nzuri, tofauti na mastaa wengine ambao unakuwa wanajitengenezea kiki, wanakuwa na maskendo, lakini imekuwa tofauti kwa mwanadada Odama kwa kuwa yeye hana skendo za ajabu ajabu. Lakini ameandika pia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema anawaombea mema wale wote ambao labda wamekatishwa tamaa katika mambo yao au wamekatishwa tamaa katika jambo walilokuwa wanalifanya lakini halijafanikiwa. Anasema wasikate tamaa, ukikosa leo basi jua kesho utapata. Lakini pia ni mwanadada ambaye anamcha Mungu na anasema katika mambo yake yote anayoyafanya basi yeye huwa ana hofu ya Mungu. Lakini wengi pia walikuwa wanajiuliza, je, kwenye Tunu amecheza na akionekana kama ni mjamzito, ni kweli ni mjamzito au lile tumbo lilikuwa ni la kuforgery? Kwa hiyo wengi wamekuwa na maswali kichwani mwao kuhusiana na series ya Tunu akiwa ameplay kama mjamzito, lakini inasemekana ni kweli ni mjamzito, lile tumbo halikuwa la kufoji. Huyo ndo mwanadada Jennifer Kiaka Odama ambaye anafanya kazi zake kiuhalisia na wala hafoji maisha yake. Kile anachokifanya ndicho anachokiendeleza.